Samidoh's life is in danger. Majority of you Kenyans love Samidoh so much, but one thing that you don't know about Samidoh, Samidoh is a betrayer and he is up to the highest bidder. Right now, ameandika his life is in danger after switching side from Gachagua's side to Kindiki's side. Samidoh's life is in danger. The next minute we are seeing Samidoh's wakiwa live na Kithure Kindiki. Sasa tunajiuliza, kwani Samidoh anapotelea Gachagua ama ako in danger in what? Ama ni nini inatendeka hapa? Because at one particular moment I thought that Samidoh is the darling of the mountain. Samidoh, everything that Gachagua was doing, Samidoh was there to support. Hadi akatoa ngoma ya one term, jamani. Ama amekuwa compromised akaekewa kasumu fulani. But you know what? I got some particular information on Samidoh. Samidoh's life is in danger. It is a true statement. Ni yeye aliandika hiyo post, si mtu mwingine. So this is what happened. But before that, make sure umeweza kulike, subscribe na kushare. Definitely, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Jenga. And we are here back. Tunastuliwa huku na Samia Suluhu, alafu unapata Samidoh koko mashida, mashida ambayo amejiletea yeye mwenyewe. In fact, saa hii ameambiwa atafutwa askari jamani. For your information, mnajuanga Samidoh isipokuwa kuwa msanii anakuanga kwa kazi ya serikali, anakuanga askari. Samidoh ni mudhigari jamani. Kama hukuanga na hiyo information. Sasa ndio mnashikanisha. Now this is what happened. Wadau, nataka kuwapatia list ya wale wasanii mnashinda hapa mkisema ni wasaliti. Because walikuwa wameenda kutembelea Kithure Kindiki. La, unajua tu ukienda kutembelea a deputy president huwezi toka hivyo. Kuna kakitu unadungwa. So wamelipwa ili kuside side ya Gachagua. Jamani, but we live in a democratic country. You can choose your either side na wananchi wanaweza choose ile side wanataka. But hawa kama sio pesa imewapeleka huko, hakuna kitu ingine ya maana. Na pia tusikuja hapa kujidanganya ati ukipigiwa simu na DP huwezi enda. Nitaenda nitasikiza ni nini atasema, and from that particular moment I'll make my own decision. But hey, wasanii msitubebe ujinga. Msanii wa kwanza hapa naona ni Samidoh. Wamepigwa picha na Kithure Kindiki. Alafu naona kwa hiyo picha naona wasanii kama Wanja Asali, kuna Karangu Muraya na kuna ule mkorino mwingine. Ule bibi yake ni Biti wa Maitha, ule ex. Sijui in fact mimi sijui wasanii wengi wa Kikuyu. Alafu tena naona mtu kama nani? Nani? Najua DJ Fatso na najua huyu jamaa mwingine mnamuitanga aje, sijui. Wacha tuiweke hivyo. Ngoja niwaekee kapicha, mtaniambia na huyo ni msanii mgani amewasaliti. Yaani umeonyeshwa moto hivi. I see, I did not expect this. Gracious Grace anasema hawa ni wasaliti wote. Pia nimeona msanii wenu anaitwa Wanja Asali. Jamani, kwani wamelipwa do ngapi? Nasikia walikuwa na gongo wa mita moja, mita moja, mita moja. Yaani unapatiwa milioni 1 usaliti. Hata Gen Z, huna huruma ya Gen Z, huna huruma hata ya kusalimiwa na Gen Z. Umesema twende hiyo side kabisa. Okay, it's up to you. And as I keep on saying that we live in a democratic country. Na nikaa ni wasanii wote wa Kikuyu. Kuna huyu anaitangwa Kamwana wa Jane. Anaitwa ule jamaa anakuanga ameweka mabati nyingi huku. Anaitangwa naje? Huyo pia alikuwa ameattend hiyo event. So walikuwa wanalipwa milioni 1 kuattend. Huh? Eko enyewe. Talanta zinalipa. Ati Kamande wa Kioi. Kuna jamaa ananikalia kama Raila. Okay. Kuna huyu mwingine anaitwa Anganewe. Kuna huyu mwingine anaitwa nani? Watermelon. Yaani umeanza kuwabatiza majina. Huyu anaitwa Sami Irongo. Kuna huyu mwingine, huyu Mokorino simjui. Kuna Mokorino. Wakorino ni wengi jamani. Hey!
Ni kama Wakorino sio watu wazuri venye tunaendelea. Ai! Wakorino wanatupangia game plan nyingine hatuitaki hata kidogo. Kuna huyu mwingine anaitwa Nyoko. Mimi unajua sijui ya wasanii wa Kikuyu jamani, but mi najuanga Samidoh. Siwezi najua ile wimbo aliimbanga inaitwa na moto emwega, moto emwega. Hiyo. Hananga akili mzuri na amekuja kusema hivi. Baada ya kusema his life is in danger, so ilikuwa in danger juu ya kwenda hii side nyingine. Ah, nice. Wacha tuweze kutalk, eh? Tuwaingishe TikTok pale jamani. Niona Githaiga wa chai amewekelea chai pale akasema, Wakiruba ni wewe tu peke yake tunategemea, tusikupata umekimbia ile side nyingine. Huh? Good sons and daughters of the mountain, our boys and girls are being bought highly to bring you back. Just imagine mtu unalipwa 1 million ili usaliti na uondoke ile side ya upinzani uingie kwenye serikali. Msanii kabisa, oh msanii unalipwa mita 1 hata Karangu. Yaani sijuzi mmetukon 10 million na bado umeenda saa State House kupata hiyo do ingine ya nini? Ah, wewe unaendelea kujiongeza makosa. Wewe unafaa kutandikwa jamani. I don't love this. Ah, wasanii wanajipenda. O msanii anasema hey, hey, hey. Lazima Samidoh sasa atafutwe. Hii ndio message ambayo Samidoh aliweza kupost saa 8 ya usiku. Nataka muisikize. This is what Samidoh said. In case I die unexpectedly or before my time, I want you to know that I have lived a full life. If you ever miss me, look me at the stars. I'll be there shining brightly, reminding you to live your life with passion, chase your dreams and cherish the people around you. Also remember to tell my mama I did my best. From Samidoh Muchoki. Samidoh unakuwa na akili mzuri anyway, because sasa hii nimeanza kuichukulia kaa joke. Unajua ni uzuri tumefanya research yetu tukajua ulikuwa unaandika hii post ukijaribu kutishia the people from Wamunyoro, the people from the mountain, unawatishia unaambia jamani, nyinyi mimi nikikufa juu yenu nyinyi nikute nimewekelewa. Lakini Samidoh ni malaya jamani, eh? Ukishaiona kitu kaa hiyo si hata unaogopa. Anyway, tuachane na Samidoh, is not important by the way. But anyway, ladies and gentlemen, ukiona mwanaume ako na mabibi zaidi ya mbili ama ametajwa kuwa na mabibi wawili, enyewe jua huyo ni poko tu. Poko ni poko. Karangu ni poko, Samidoh ni poko. Hao wote wenye walikuwa hiyo ka State House kadogo ya Kithure Kindiki, nyinyi wote ni mapoko jamani, kwendeni huko. Saa mnanibo. Mi na feel vibaya sana nikiona mtu is going to support the Sugoi guy because ile madhambi tumefanyiwa na Sugoi guy, my guy, na mnataka kwenda kusupport hiyo side. Ni akili mmepoteza ama kumeenda namna gani? Because I'm not understanding this. Enyewe kuna mtu alisema Karen Nyamu na Samidoh hawataiachana. Amekuja kuamini hawataiachana because najua ule mtu ameongelea hivi. Huh? Senator Karen Nyamu, check on your baba ya watoto wako is not so well. The baba is well. Alitafutiwa form na Karen Nyamu akaambiwa Kindiki anataka kuwaita kila mtu milioni moja moja moja. Anajua ile kiherehere tu ya Karen Nyamu. Ha? Inakuanga hivi. Yaani umesema mutoke side ya Gitungati. From Gitungati's side direct to Kithure Kindiki, sauti ambayo mnasema ni sauti haisikiki. Each and every particular time nasikia wakisema Kithure Kindiki, sauti yako haisikiki jamani. Hey jamani, mnamuonea. Lakini haidhuru. Samido, ulikuwa umesema maisha yako iko kwa hatari, kumbe ni kipindi ulikuwa umetupangia hivi. Jua sisi wa Kenya, sisi sio haga zenu, mkuwe mtukitubeba venye tu mnataka hivi hivi. Wa Kenya sio sisi, sisi sio mahaga zenu. Sahii tunafaa kwenda kutishiana na Suluhu, Samia Suluhu, sijui suruali. Alafu sasa mmeanza kutuletea stori za Samido na tunajua Samido is trying kutengeneza unga ya kwake. Alafu kwa klabu mtamwambia hana kichwa mzuri. Hey. Hey. Sasa wasanii wa From the Mountain, nini huanga inawasumbua? Juu sasa mahali huanga tunaenda club kujivinjari majioni. Sasa ukiletwa kama msanii, sisi tutakwambia we reject you, we reject you, we reject you. Usiwahi jichimbia kaburi jamani, usiwahi, because that is the worst idea. Chenye sasa Samido na wasanii wengine from the mountain wanafanya, wanajichimbia kaburi. Kuendelea wao kuonekana na Kithure Kindiki, wanajichimbia wapi? Kaburi. Na mkumbuke wao ni wasanii, na Wakenya wakiamua sasa sisi hatuwataki nyinyi, sijui kutakuwaje. I know definitely we live in a democratic country, but even us we have our democratic mouth. Tunaweza sema tuna support msanii mgani na ni nani hatuta support. Hey, jamani, hey, wasanii ni wakora, especially this from the mountain. Hata siamini. Mmesikia Gachagua juzi akisema his life is in danger. Alafu sasa Samido naye amekuja akasema hivyo. Ai, this particular government is too much, my guy. It's too much. Enough, in fact inatafuta ni wapi watu wanasikiliza sana wako kwa Samido. Kuna mtu pia alikuwa amesema hivi, and hii story nilikuwa nimeongelea mwezi wa pili. Back in February, if you can go and check it out. Nilisemanga there was a lot of sagas in between Karangu wa Muraya, Triza mamake Muraya, there was Esi Wawiri, and there was a lot of things happening in the mountain. But tulifunikwa macho na hiyo story, hatukuweza kuona mambo ya kisiasa. Yani tuka make personal issues na mtu hata hakuwa na haja na sisi, tukaacha yale mambo tulikuwa nafaa kuangalia. Hiyo time tungeangalia SHA kaa inafanya kazi, barabara kama zimetamakiwa, bridges kama ziko poa, fertilizer kama imeifika. Hatukuangalia hizo, tuliconcentrate na udaku ya mjini, udaku ya machizi wawili ambao walikuwa wameshikana kuja kukono wa Kenya. Because if you can think about it, hizo ngoma mbili zenye bibi ya Karangu alitoa hazikuanga zake. They were not the first time ati zilikuwa zimetolewa. Zilikuwa hata zimewekwa YouTube jamani, alafu zikang'olewa. Alafu hiyo akapelekwa studio chap chap ili Wakenya wachange pesa ya kulaunch hizi ngoma mbili. Immediately after kulaunch hizo ngoma mbili hata hatujai zisikia tena. Hiyo story ilifade after ile 10 million ilichangwa pale Blue Springs. Yaani mwaka mzima mmekuwa hey, mnatuvurutanisha hivi kama makondoo. Kujeni hapa, tuingie hapa, alafu tutoke hapa. I don't like it. Karangu, yani mlikuwa mmepana idea mbovu hivyo. Surely hamnanga haja na sisi hata kidogo. Because hey, hata hii government hata tukiamba sijui one term ni vibaya. Hii government ni one term. Hatuiongelei tena. Dani Jenga ameweza kuniambia hivi, Kithure Kindiki ameweza kupocket maserebu wote wa Murima, hata Samido wenyu. Dr. Fred Matiang'i is the sixth. We shall be there no matter what. And by the way, hapo kuongelea Matiang'i, I think Matiang'i, despite hii mambo yote imeletwa huku na media, I think Matiang'i is a better candidate. I'm thinking of it in this particular way. What if Matiang'i waweze kupartner na Gachagua, waungane, Matiang'i to vie for the president, alafu mdogo wake akuwe nani? Gachagua. I think that will make sense. But hii yenu mnashinda hapa mkituwekea hapa. I don't. So anyway, that's according to me. I think the partnership between Rigathi Gachagua and Fred Matiang'i could work. Inaweza work magic. But hii ingine ya Kithure Kindiki, sijui Mudavadi, Wetangula, uweke hii side nyingine sijui akina nani, haita work. One thing I'm sure, wataenda nyumbani wote. Na hatujakuja because wasanii, imagine mnalipwa mwende kubetray, hey, watu wa mlima. Hadi huyu jamaa wa masufuria siku nadhani ataenda huko, hata Wanja surely. Yaani milioni 1 inafanyanga mambo magic hivyo, but inaitwa magic ya pesa, inaitwa magic. Samido, you need to apologize to us haraka sana, na muingie studio, kila mtu atoe diss moja pale kwa studio akisema venye Arap Sugoi anafaa kwenda nyumbani mapema. But hii ingine yenu hii sitakubali ya ai, hadi huyu jamani, ni venye wasanii wengi siwajui kwa majina, lakini hey, my guys, ngoja nijaribu kutafuta. Aha. Hivi ndivyo Kithure Kindiki alikuwa ameandika. This is on May 23 on Friday asubuhi, na ni asubuhi ya saa 7, msidhanie ni asubuhi ya saa zingine. The creative industry is a multi-billion shilling business and constant engagement with performing artists and all those in that particular space is imperative to find ways of supporting them through policy and protection of intellectual property rights. Had an early morning engagement with musicians and producers on how, as a government, we can support their work and the industry as a whole. MPs Alice Ng'ang'a, John Njuguna Kawanjiku, Mburu Kahangara, Elijah Njoroge Kururia, Githua wa Mashukuru also present. But my question is, ulikuwa unataka kusupport wasanii wa Kenya ama wasanii wa mlima? Because niambie, mbona sijaona Embarambamba hapo? Sijaona wasanii kama Bahati, Willy Paul. Kama ni wasanii unaita, if you are thinking that you are going to support the creative industry, ita wasanii wote. Mbona unaita wasanii from a specific area kama si kuwahonga unawahonga? Hiyo ni kuwahonga, and we definitely know there's nothing the government can do to support artists. It has failed over the years, time over and over again. Hakuna time gava ishai kuja na strategy inaweza help wasanii. Hakuna. Niambie wapi? Ladies and gentlemen, we definitely come out to say that real discusses real. Lazima tuseme ukweli hapa, ile si ile time ya kudanganyana. Hakuna time. Si kuna time back in the days, time ya gava ya Uhunye, wakati tulikuwa tumeambiwa wasanii watapatiwa mita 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 kila msanii because it is we are experiencing difficult times. Unasikianga ule msanii alipata do mob, alipatanga shilingi 35 35 bob. It's crazy. Na kuna mtu atabelieve ati gava ita sijui, eh. Acha niwaambie hivi, saa zingine ukweli huanga inauma. Mahali tunaelekea, people are not listening to music anymore. People are not. Muziki enda ujitolee, enda utafute do mahali utatoa. Sijui ati gava itatutengenezea studios. Gava, producer mtatoa wapi? Mtapatia free? Naona tu kuna vitu zingine huanga si za kuambiwa. It takes a lot to produce a music. Alafu nani alikwambia ukitoa hiyo music yako utakuwa successful? Right now AI imeingia into market. Unaona wasanii wanarekodi muziki na simu zao. Ha? Wengine anachukua tu ka laptop kake na ka microphone. Ana plug in, anafanya 1 2 1 2, anatoa hit song. Si kuna huyu jamaa wa TikTok ambaye alikuanga NYS, sijui alikuwa anaitwa aje.
Jina yake, ngoma yake ilitrend na ilikuanga amerecord na simu kwa AI. Alafu unakuja kuniambia mna expect mahali gava itakuja kuwa support. Hizi si zile time za kitambo. Hapana, we should be talking about royal. Na kama unaita creative industry, wacha kuita wasanii wa from the mountain. Ita wasanii wote wa Kenya. Ita content creators. Let us have this particular discussion on how we are going to monetize our own content. Basa hii Facebook hata haijawahi itikia monetization. TikTok haijawahi itikia monetization. Hizi nini zingine zote huanga hazilipi wasanii. Alafu juu imekaribia ile time ya siasa, umeanza kupick side. Unahonga wasanii na 1 million. Wasanii wacha niwaambie hivi. Nyi jaribuni mtusaliti. Jaribu mtolee hiyo serikali mawimbo za kuisifu nyinyi. Tunawakujia vibaya sana. Chukueni hiyo milioni 1 mtoke hapo mbio. Naona hapo Wanja Asali. Kuna huyu Regina Muthoga. Aha, kuna Samuel Mushoki, huyo ni Samido. Kulikuanga na Wajeni. Anaitwa Kamwana Wajeni ama anaitwaje? Kuna huyu kijana huanga anavaa masufuria kwa uso, mavijiko, outfit ya makaton, saa zingine unapata amevalia tissue. Kuna siku alipatwa akiwa amevalia pampers, jamani. Anaitangwa aje? Na anakuanga na ka voice kengine katamu. Lakini watu wanasemanga hakuangi nomo. Si Simple Boy, hapana. Msanii wa From the Mountain ambaye anakaa Simple Boy ile kidesign ya kujivalia. Niambieni anaitwa nani? Huyo ndiye namaanisha. Ha? Anaitangwa aje? Wacha nitafute jina yake hapa kwa comment section. Comment. Hata Gatutura, msanii wenu anaitwa 90K Kamso. 90K Kamso ni yeye huwa anavalia mavijiko, mapampas, maspoon, makoton. Anavalianga vitu zingine fani fani. Alafu anawaambia ni designer. Alafu Jose Gatutura na Mocheki hapo. Msanii mgani mwingine? Hai, na huyu si Mankush naona hapa jamani. Acha tu zoom hii. Huyu ni Mankush jamani. Hey. Mankush ni wewe ulikuwa unaongelea venye huwezi uza watu wa kwenu jamani? Hapana. Bishop mzima Mankush. Ni nini unafanya hapo? Alafu Kafanga Nancy ameweza kuniambia hivi, Mũgĩkũyũ mana mbeca nĩ mendia rũrĩrĩ na nĩkĩo nyendete Mulembe Nation niĩ maragia kĩmwe. Hey, hiyo comment yako ni poa sana but hainibambi. Mi nataka ile kitu inanibamba ni venye tutafunza hawa wasanii adabu because hii si tabia mzuri. Muna, hey. You know, if you are discussing issues, ongea issues into the public forum. Hii nimewaita mkutano twende tuangalie kitu fulani, mjadala fulani. Sema ni pesa unataka kuwaitia, unataka kuwahonga hiyo siku, wasikupige sana. You the soft spoken kagai. Sahii tunafaa Kenya si kuungana twende tupige Samia Suluhu madondi. Ni venye ametuudhi. Samia Suluhu wanafaa makofi, vita, mateke zote. Lakini saa hii imagine tuna discuss vitu hata I don't like this. Alafu Samido anasema his life is in danger in AI. Who does that? Unaamka asubuhi wakati watu wamelala pale saa 9 wameshikwa na usingizi, unaandika message ya hivi na unajua uko na more than 2 million followers. What do you expect? Alafu ikishafika sasa 6 wakati watu wameona ile message washaanza kuisambaza, unaanza kuona hai, nitoe nisitoe, inaendaenda. Inafika saa 3 ya mchana unaona ai, comments zimekuwa nyingi, unaweka hiyo post private. Samido, unakuwa na akili mzuri, lakini ni wewe tu ulituambiaga ai, aga nima sinanga akili mzuri.
Na ni kweli. That's undeniable, that's facts. You know, hawa wasanii from the mountain sasa ikifikia place kama hii mnatuangusha. Sasa hey, hivi ndivyo ilikuwa imeandikwa, nimeipata. Thank you to Touch Breaking News, Touch the Bloggers. Walikuwa wame screenshot. Ilikuwa imeandikwa hivi hii message, na ilikuwa exactly saa 9 asubuhi ya usiku. In case I die unexpectedly or before my time, I want you to know that I have lived a full and good life. Allah gave me an opportunity to travel the world, see the nature at its best, meet incredible humans I was fortunate enough to share a moment with. Let the world remember my name, not just as a combination of letters, but a heart that burned with a flame. If I die young, remember the dreams we chased together, dreams of a better life, not only for ourselves but for generations to come. If you ever miss me, look at the stars. I'll be shining brightly, reminding you to live your life with passion, chase your dream, and cherish the people around you. Also remember to tell my mama I did my best. Hashtag ipo siku, hashtag victory is certain, hashtag Samido HSC. So it's up to you to make a good judgment on that particular post. Immediately that particular message popped out, watu walianza kucomment wakisema, oh yeah, the guy is going through a lot. Sijui the serikali is victimizing this particular guy. Angalieni asikuwe abducted. Yani there was a lot of comments. A lot of them. Na ndio maana nikuambia, before anything else, before Samido the content creator, jua Samido ni mwana serikali. Ni askari, ni muskari. Sio kama wale wa TZ. Wa TZ wanaitwa askari jeshi. Askari jeshi ambao wanatishiwa na generation za ya Kenya. Baadaye wanasema Gen Z, mbona Watanzania mna complicate mambo hivyo? Mbona mko subua hivyo? Hiyo kitu haijanibamba. Niona Sheila Kawira alikuwa ameanza kusema, Mlima San, you shall not die in Jesus name. Okay. Hey, jamani, Jepchumba Faith alikuwa amesema ukiitwa na Bwana itika tu. We enda. Caro yule Breast akasema die young, God forbid. Samido, what's the problem brother? Watu walikuwa wamedhania hey, Samido ameabductiwa. But mambo imechange. Hata kumuona mahali alikuwa asubuhi, tumeona ni kaupuzi fulani alikuwa nao kwa kichwa. Sheba Esther anasema, what's the problem sweetheart? Okay, I don't know the problem, okay. Your guy is okay. Watu sasa walikuwa wameanza kupiga masimu zile za ako kwa Eddy Derito ama ako kwa Karen Nyamu. Pigeni masimu huko Amerika tuone ako Amerika ama ako hapa Kenya. But just imagine unaamka unapata message kama hiyo kwa page ya msanii. Alafu anyamaze. Humuoni, you know, sahi tuna joke because tunamuona mahali yako. What if it was real? Sahi ile tension ingekuwa huku haki ya nani? Hai! Sasa tungeanza kusema sijui dadadada was assassinated, dadadada alitoa ngoma ya kusema one term. By the way, it could be bad because majuzi tu Samido amesema one term. Alisema the Sugoi man is going one term. Halafu immediately after doing that or saying that with that particular huge following yenye ako nayo, upate hapatikani or maybe hapatikani assassinated. Do you know how the country will turn into chaos? Inaweza kuwa bad. So God forbid mambo kama hayo tusikuje kuyapata. Because kama kuna gavana ogopa kwa kujipiga hata handball ni hii. Haina direction. Yaani vijana wanapotea hivi alafu someone anatokea hivi anaanza kuongea carelessly. Carelessness. Ndio unasikia president anakuanga na advisors wale wa class 3. Eh?
Wale wa kujipiga kifua naonanga, eh? Ule Faru. Unajua Faru? That's a useless guy, my guy. Huh? He is like Biwott of Moi. Unajuanga venye Biwott alikuwa anatajwa, hakuanga na Alikuanga through the corridor of power. That's the same way this Farouk is. And this guy should be stopped. Kwani yeye ni nani? 2027 is the day, my guy. Mi nita celebrate usiku mzima. Sasa hiyo siku tutaenda live 24 hours tukidance omokubele omokubele sugoi sugoi. We do that. But then we are planning on broadcasting the elections on 2027. But sijui mbona hata nimeisema mapema hivyo, and it is work in progress. So mtuombee because we'll be among the digital platforms zenye zitakuwa zikibroadcast the elections. We are trying our best. You know, wadau, by the way, this is for serious people only. Team Wadau. What if content creators wote tushikane, each content creator apatiwe ile county ata broadcast the results, ili tukisiibiwe tukiona kura zikitajwa hapa ni za nini fulani, tunaenda na tunahakikisha, because alafu hizo zote zinatumwa to this particular platform, kazi yao ni kuhesabu. So kabla ile ya IEBC itokee na hii yetu itokee, lazima zitaenda kumatch. So kikiibiwa tutajua, and will not allow that, my guy. People's power. Kwa mtu atasema it will be hacked. Tunaweza tumia the iPhone technology. It is unhackable. Just know that. Note that. Now, for information, kuna watu waamini Samidoh wamewasaliti. Samidoh amesema hivi, saa hii napata hiyo video from straight from Karen. Ngoja sikize. Sikiza watu wangu.
My name is Samuel Muchoki. Mi ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili na zingine. I also serve as a police officer under the National Police Service. Na kawaida yangu siongeangi sana mbele ya boss wangu. So I just say thank you for inviting us. Thank you, Excellency. Stanza moja. Kwĩ maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe yanga nĩ ma Karangu. O two term.
That's it. Umesikia? Amesema two term. Majuzi alikuwa amesema one term. Sasa hii ni two term. Okay, but mnafaa muunderstand mahali alikuwa anaongelea. Eh? At one time deep inside. Okay. Ate huku uko na kura ngapi odu mzee? Okay. Tumpatie time. But definitely hata nyinyi si mmeona. Mmeona nawafanyia ile kitu. Samidoh wewe si mtu mzuri. Si mtu mzuri hata kidogo. But anyway, kila mtu na starehe zake. We keep on saying that Kenya is a democratic country. You have a right to choose the either side that you want. It doesn't matter, my guys. But si tumejua kitu moja. Samidoh unaweza tuuza pesa falifali. Unaweza tuuza cash money. Ukipatiwa dhegedhege mzuri pale, unaweza tufanyia ile kitu. Wewe sio mtu wa kuaminika. In fact, naangalia naona watu wanasema yule mtu amebaki from the mountain ni Wakerubas. Okay, nyinyi shindeni hapo mkisema ni Wakeruba. Wakeruba wakipatiwa opportunity ya kufanyia DP interview, Kithure Kindiki amfanyie interview, ataenda kumsifu, my guys. Usisahau na hiyo. Kuna mtu haamini ati 90K Kamso ameweza kulipwa hiyo do. Amelipwa 1 million akaenda pa huyo maybe ati amedungwa zake 150K. Hey, usidharau wembamba wa reli.
Chunga hata gari moshi huanga inapitia juu yake ikiwa imebeba, na unaangalia unaona. So we unaenda kudharau 90K kamso, unasema huyo pia amepatiwa 1 million akatulia. Ati akipatiwa 1 million, jamani, hakutakuwa. Hivi ndivyo Kafa Methu, Senator of Nyandarua, ameweza kusema everyone with a price will be bought. Hapo Karen, you quote your price, unanunuliwa. Aini aito damuthaitha omereriai twatigia hanini. Okay. Mmebakisha kidogo wapi mtu wangu? Senator? Ati alafu watu wana comment hapo chini. Ati leo nimeboeka yangu yote. Samidoh. Okay. Samidoh atakama ameenda job. Aha. Samidoh, apart from Mugithi Superman, he has a payslip to defend. Aha. But kwani askari wanga analipwa do ngapi? Si ni 18,000? Hamja kuwa na hiyo information? Wanadungango 18K. I think it's 18K. You can confirm. You can do your own research. Zainabu Zedi anasema I can sing, how much is the song? Okay. By this I understand why Samidoh bado anakuanga kwa force. Hiyo ndio inanifanyanga gumu. Ama by the way, maybe anakaanga hapo kwa service, anakaanga kwa askari ili maybe one day apromotiwe apatiwe kakitiko na heshima. It happens. It happens, my guys. Felista Sheikh, naangalia hapo unaniuliza, hebu niambie ni wakorino wangapi wameenda hiyo State House tuwachunge. I think hawa ni wasanii wote wa Mount Kenya. Wakorino hebu tuhesabu ni nani? 1 2 3 4 5 6 around that. And because Samidoh amefanya tuongelea Wamunyoro, wacha kwanza tutembelee Wamunyoro. I know Wamunyoro the other day alilaunch party yake and nimeweza kuona hapa invoice ya his party to be launched. Wacha niwaambie ni date gani. Hata si tumetumiwa hii barua from DCP Kenya. Request to attend this particular event. Hii event itakuwa 20th. Itakuwa date kifao. Pana. Ni mimi sisomi venye inafaa. Itakuwa on Tuesday. Hii barua tumetumiwa on 20th May 2025 for your information. Because of DCP party. DCP itakuwa ikilaunchiwa 3rd June 2025 kuanzia saa 2 asubuhi until 5. Aha, ninaambiwa hapa dadadada mastori nyingi hapa, lakini tumekuwa invited kuattend. I don't think we'll make it. Si ni wale wa kuinvitiwa lakini hatuendi mahali. But it is a good gesture. Mimi sitakuwa huko, so I'll not be there. But I think one of our guy atakuwa pale kutupatilishia link, but I don't think it is necessary for us to attend. Goja wa attend wenye wana attend, but it is a good gesture tumetumiwa hiyo invite. So watu wangu, kama you are interested in kwenda kwa hiyo event na huna connections, I think tunaweza kuconnect. But wewe kwa kaa ukijua, because wenye wanauliza ni ndani ya stadium. Hapana, si ndani ya stadium, itakuwa inside. Unajua kuna mahali games huanga zinafanyikiwa pale Kasarani, kuna kuanga na indoor gymnastics. Gymnastic ni mahali volleyball huanga inafanyikiwa. Do you know that volleyball is an indoor game? So hiyo arena hapo ndipo kutakuwa, naona approximation ati watu watakuwa 5,000. Chenye mimi na nimeona mahali proforma invoice ya jamani. Do you know wanatumia do ngapi ku hire out this particular Hadi catering levy, chakula. Wadau, hii ni interesting. Live coverage wametumia budget ya 696,000. Yani kuhire out kitchen wanalipishwa 69,000. 70,000 kuhire kitchen. Hujatumia kitchen. Kitchen iko hapo lakini hujaihire. Bado. Afu unalipishwa hii pesa, hii pesa ni mingi. Na meona total budget ya yenye wame spend kuhire out that particular gymnasium facility ni 3.7 million Kenya shillings. Yaani kuorganize tu watu wakae mahali unatumia 3.7. Enyewe siasa iko na do. Watu wangu, kama huko na information ni wakati watakuwa wakilaunch. Ile siku ingine ni they were unveiling. They were unveiling. Sasa hii ni muende kwa hii party jamani. Okay. So Wamunyoro of course amekuwa akisema anatishiwa tishiwa. Na nimeona asubuhi ya leo ameweza kupost this particular headline na akasema, this is Rigathi Gachagua saying that there is no money for capitation in our schools and our principals are being treated to our game of musical chairs by the government. Listening to them, the situation is dire. They are torn between letting auctioneers into schools. Wamunyoro, shule zishawahi auctioniwa? I don't think so. It is not going to happen. Hata gava ikisota ni aje, one thing I know, shule haiwezi kuwa auctioned. Wanafunzi wakiwa wapi jamani? Na ndivyo wanapenda violence. Ati mkiwa hivi kwa darasa, musikie watu wa auction wamekuja, wamekujia dawati yako. Inaitangwa dawati ile roka. Unaweza kubali? Wanafunzi kwanza wanakimbia waende. Sisi tukiwa high school kama kuna place tulikuwa tumependa ni DH na mahali mkate ilikuwanga inawekwa. Ha? Hiyo store. Alafu ilikuwa imeshikana na kitchen na ilikuwanga na ka store ya sukari. Kuna siku by mistake manager wa kitchen wa hiyo store aliachanga amefungua hiyo kamlango bila kujua. Tulipita na sukari jamani, gunia nzima by mistake ilikuwa pale. Tulipita nayo na tukakunywa maziwa yenye ilikuwa imewekwa. Shule tulikuwa na ekeongwa ile powder milk powder. Hiyo ndio ilikuwa inatumika kupika chai. Nyinyi mnadhania ni maziwa ya ng'ombe lakini ni powder. Tulipita nayo ajabu. But leave alone that, mambo ya kisiasa huku naona inaendelea kuwaka waka. Majuzi Samia Suluhu ameamua ni violence kwa Wakenya. Akakuja akatuita viumbe. Chenye hakuwa anajua, usicheze na Wakenya. Wakenya watakuvua hata suruali jamani. Sasa chenye amefanyiwa pale kwa mtandao imemforce azime mtandao Tanzania nzima. Ndio maana niwaambianga Tanzania ni washamba. Tanzania ni, ukicompare Kenya na Tanzania saa hii, maybe Tanzania wako 1992 93 pale wakipigania democracy ya nchi yao. Huko tulipita kitambo. So mtu akitaka kucompare Kenya na Tanzania, we jua Tanzania iko nyuma yetu na miaka takriban 20. 20 years. I definitely know that. My guys, kuna news nimeweza kupata hapa. Hii hata siku nafaa kuisoma, but it's scary. So much scary. There is this particular thing about assassination of priests, especially if a priest is involved with Rigathi Gachagua. You come out and find that that particular guy may be terrorized, brutally murdered, story kama hiyo, disappearing without any trace. Zimekuwa zikihappen. Last week kabla hata sija, kuna story nimeona hapa imeingia tu saa hii. Ndio maana nimeshangaa what is happening in our country. So maybe hata ile story ya Samido was true.
You know, Samido na yeye pia ni askari na alikuwa amekaa hivyo anaona kuna gari zinamfuata. Wewe ni askari alafu unaona gari zinakufuata hazina number plate. Subaru Subaru hivi. Si utaingisha baridi? Akaandika hiyo kakitu kwa mtandao. Maybe mambo sio mazuri venye tulikuwa natarajia. Maybe Samido might be in serious trouble. Might be. You never know. But talking about that, last week kuna priest alikuanga assassinated after alikuanga involved na Rigathi Gachagua. Yani aliweza kuwelcome Rigathi Gachagua to his parish. I think aliweza kuwa buried on Thursday, if I'm not so long about it. Aliweza kuwa buried pale Oljororok. So right now kuna father ambaye anajulikana kama Father Bett. And nasikia mambo pale, mambo ni mabaya. So I hereby ati Ruto issues orders after murder of Catholic priest Father Bett. So wadau, kuna kitu nataka, kuna information nataka kutoa hapa. Najua siwezi toa information yote jamani, this is exclusive. But kabla hii vlog iende nje, before you watch this particular episode of the pod, I think mtakuwa na information yote ni itakuwa ikihappen. So this is dire. We naona kuna mtu ameuliza hapa, what about Father Maina or Father Bett? Kaunga never said anything when Father Maina was killed. What I know, some people will drag this issue to politics, tarnishing someone's name for selfishness. Not everything in politics is politicking. But one thing I know, they keep on saying that inaweza kuwa not related to siasa, but what I know is that if you see any particular priest being murdered out there, it's related to politics. Usikuja kujidanganya si mambo na siasa, it's all about politics. So it's up to you guys, it's up to you netizens kujaza hizo dots. It's a tricky situation. I know it's very difficult, but it's up to you kufill those particular dots. Mimi sitasema nani amechongea ama amechangia. I really don't want to, but I think 2022 we made a mistake to vote for any side of this particular government. Ikuwe wale MP mlichagua, MCAs, I definitely knew. Hata opposition, I don't love opposition anymore. Because maybe tulivotia baba, but sahi baba ako wapi kututetea? We definitely made all bad decision. Wenye walichagua Kasongo na sisi wenye tulichagua baba, I definitely know tulimake a mistake. There was nothing or no one compared to a good leader kwa wenye tulichagua. The worst of all those particular mistake yenye sasa tulifanya kubwa kabisa ni choosing those particular members of parliament according to the parties you are voting at that particular moment. That's where we lost a lot of leaders. Because unaweza kuwa na leader mzuri lakini ako UDA. Upate mwingine mzuri pia ako kwa Azimio. So where do we differentiate kuchagua mtu according to his principalities, not about ile chama na support? I felt like in Mount Kenya region, Mount Kenya walitupa leaders wengine wazuri sana because they were not of their favorite party. Look at them now. They are crying and wagging each and every particular moment. They are asking themselves, what is this? What did you do wrong? My guys, this particular thing of, hey, hiyo ni mbaya. The way these things are going, sijafurahia. Sijafurahia hata kidogo. But anyway, Rigathi Gachagua continues to say that the little money available from the payment of taxes has been diverted through the security agencies to bribe women and boda boda operators and finance the 2027 campaign and pay goons to disrupt meetings of those advocating for regime change. Sad as it is, Kenyans are encouraged to eat the money but not to surrender their soul. My goodness. Mi huanga naangalia wanasiasa ama naangalia politics. Naona, hey, politics huanga different sana. The other day, Rigathi Gachagua was fighting opposition. Sahi, he is the opposition, my guy. Hai, Gachagua, lakini ulitutandika wakati ulikuwa kwa serikali jamani. Hey. Wanaitango the same man case into a different forest, but I think Gachagua is more human than the other guy. Eh? Team maombi, maombi mingi, huyo mwingine ni kama uwanga hafanyi. Ah. Sasa mi uwanga najaribu kujirudisha 2022. 2022 karibu hata tupigwe vita. For true. Because kusema hatu support Kasongo. We were not of his agenda. Oh my God. Na politics can change. Sahi, eh? We are kissing Gachagua, not because he is perfect, by the way. By the way, for your information, we are not supporting this particular guy because he is perfect, but because we share some ideal. Kuna vitu tuna share. Kaso, yeah. Kukitokeza pia msee mwingine mpoa who is not supporting this particular bad regime, we will also vouch for him or her. What we are, it's against this particular government. I am against it 100%. Yani unajuanga ile unaangalia hivi gava unasema nyinyi nyinyi nyinyi. Ah, ah, bado. But hii gava imetutenda. Umeona venye wameruka Orwoba? Tuendelee na statement. Gachagua pia ameendelea akasema, we must remind those hawking money in bags that the famous 500 notes did to our economy and our nation in 1992. Kenyans are still paying the price over 3 decades later. Najua chenye Gachagua anasema, in 1992 kulikuwanga na one of the biggest scandal. It was called the Goldenberg scandal. It was the one of the biggest scandal whereby watu walienda wakachapisha 500, 500, 500 fake. Najua wakati unachapisha pesa fake alafu una inject kwa economy, venye unafanyia economy, unaharibu economy because value ya pesa huanga inashuka suddenly. Inakaa hivi. Ngoja niwaelezee ina another awkward situation yenye utaelewa. Unaona, ukikuwa na chai na iko na sukari, uko na sufuria moja ya lita 10. Acha tuiweke hivi. Uko na sufuria ya lita 10 ya chai. Hiyo chai iko na sukari, it is tasting nice. So kwa hiyo lita 10 ukienda huko nje uendee maji mtungi ya same lita ya lita 10 uchukue ukuje uweke kwa hii chai yetu. Do you know ile kitu itafanyika kwa hiyo chai? Ilikuwanga thick, sasa itakuwa thin. Yaani hiyo chai ilikuwanga thick, imeshikana, yaani imemataa. Sasa unajua chenye itafanyika? Hiyo chai itakuwa mrefu mrefu. Chai sukari haitakuwa ikisikika, rangi ya chai itakuwa imechange kabisa, itakuwa worst. That's what happened when ukiweka pesa fake kwa economy. Yeah, that's it. The Goldenberg scandal. It was the biggest scandal yenye ishaisikika. Na wale watu walikuwanga pale ndani, ulikuwa unasikia watu kama Jirongo, William Samoei. Yeah, your guy alikuwa pale. Usidhani alianza kuuza kuku.
Hizo kuku zinakuanga fiction stories za ancient time. Hakuna kuku ashaiuza, mtu asikuje kudanganya. Tulianza na kuku. Tulianza na kuku na hapa na hapa. Kuku anga kitu kaa hiyo. There was nothing like that. Mtu asiwahi kudanganya by the way. Na ati kuna mtu hapa ana believe ati hey. Aha. Kuna watu bado wanasema enyewe tumejua, hatuko najua chenye ilifanyikanga. My guy, wacha niwapatie statistics kidogo. Then 1992, before elections and before those particular pesa kuweko kwa economy, 1 kg of sugar was retailing at 17.10 Kenya shillings. 17 bob kilo moja ya sukari at that particular moment. Haya, in 1993 it jumped to 25 kg. Yani sukari ilikuwa inatoka 17 ikapanda hadi 25. Ili iwamekie statement hii, ili iwamekie sense kabisa, ongeza zero kwa hizo statement in today's money. Hiyo time sukari ilikuwa inatoka 170 bob. Alafu hii the next day unasikia sukari imepanda to 250 bob. My guy, sijui kaa inawamekia sense, maybe haiwameki, si ni hivyo? Wacha niwapeleke pole pole, lazima mu understand venye hii Jirongo scandal ya Goldenberg iliweza kufanyia watu, my guy. So kuna do imeinjectiwa mahali na billionaires wametengeneza pesa fake wakaweka kwa economy, si ni hivyo? Mahali ulikuwanga unaenda kakibarua, kuna pahali umeongezwa pesa? Hujaongezwa. And because hii money flow iko kwa economy ishaharibika, matajiri hawatakuongezea pesa. Sasa watu wa biashara si ni wao wenye pesa, wataongeza product, wataongeza pesa kwa product zao, yaani pesa itapanda kiasi. So my guy, ulikuwa unalipwa thao, nataka tufanye hesabu very simple. Ulikuwa unalipwa thao, hiyo ni mafuta, sukari, nini, kila kitu imepanda. Na unaona hii margin ni kubwa. From 17 to 25, it's a very big margin by the way. I think hiyo ni margin ya 8 bob. Kama siko mbaya sana. It's 8 bob. Margin ya 8 bob back then in 1992. That was the biggest margin you could have ever seen. Wacha sasa kuguess. Hiyo ni margin mbaya. So my guy, hujaongezwa mshahara, alafu vitu zimepanda na hiyo style. Upate kila kitu saa hii imeongezwa na 80, 80, 80, 80, 80. Si utawazimika na hakuna mshahara umeongezwa. That's how the Kasongos and his friends, the Jirongos, walifanyia economy. Okay. Okay, I'm sorry then. Sasa naona sasa watu wameanza kunyita. Huh? Kuna mtu anaitwa Peter Motuko, si mimi nimesema, mi nasoma chenye Peter Motuko amesema. And Ruto and Jirongo were the sole drivers of the YK92 with a famous Jirongo's note. Na by the way, Gachagua hiyo siku alikuanga dio, so hata yeye asijifanye alikuwa mzuri. Alikuanga anasikiza nini, eh? Hey, jamani. Simore Wanjiku Junior anasema, where I come from, it is agreed that we shall never bury the elephant with its tusks. Please continue plucking the tusks before we bury. Kuna mtu ambaye ametuma hiyo message and I think alikuwa na refer kwa wale wasanii walikuwa wameenda kwa Kithure Kindiki kudungwa kakitu. Yaani walienda wakapatiwa kacheke kao kabaridi na wakatulia. Enyewe hii Kenya mko na mchezo mingi sana by the way.
Tukimalizia, there is this particular story about Samia Suluhu Hassan kujaribu kutuingilia na sisi tunamwambia tutamnyorosha. Huh? She has some insecurity issues. Atulie. By the way, waliweza kuachilia Boni. Boniface Mwangi aliweza kuachiliwa, but yeah, Boni is an activist here in Kenya, but I think hiyo ni kaa side hustle ya kwake jamani. Kuna kuanga na hizo rumors za ati Boni huanga anafanyia kazi NGO fulani, and that particular whole NGO ndio huanga inamulisha. Kuna mtu alikuja na hizo statement, but we are not sure about that. We have never been sure about that. So whatever happened to Boni in Tanzania, lazima tuiongelee. Alienda akafinywa na askari wa TZ, mambo ikachemka huko mbaya sana. Naangalia hapa picha zake, we. Yeah. We, kulikuwa kubaya, alifinyangwa. Lakini Boni umeabductiwa mara ngapi? Serikali ya kwenu, serikali ya wenyewe. Na Boni, si ni wewe bado ulikuwa umeshikwa last week huko nini? Huko Uganda, jamani. So Boni amekuwa deported from Uganda, akadeportiwa from Tanzania, alafu akaabductiwa huku. Hey, that's tricky. Yeah. That's hell of a man. My guys, ladies and gentlemen, I tend to think that we are going to end this particular live here. So watu wangu wa power, thank you for watching. And of course, today we have been using this particular product. So mnaweza niambia sound yetu leo iko aje? Sound leo ime improve ama haija improve? You can show us in the comment section. It's a nice pack, a nice package. Kuna one of the fans ambaye aliweza kubuy hii kitu for us, and we appreciate you for supporting this particular channel. Ulifanya by the kitu poa. It's an expensive stuff, huh? Very expensive kind of, huh? Alafu hii hata unaweza tumia outdoor wakati unafanya outdoor content, and I see unaweza itumia in a range of 30 meters. Huh? So unaacha kamera hapa na receiver yake, alafu unaenda unatembea 30 meters. That's kind of a, hey, that's powerful, my guy. And I don't think kuna mahali itafikia tutatumia in a range of 30. Maybe ikienda sana 10. 10 iko poa. But we thank you for that particular special fun. Ulisema utakaa anonymous, tusikutaje jina. Thank you so much for that particular gift, and for other people for watching, thank you also so much. We appreciate, we love this when you keep on watching our content. So ladies and gentlemen, see you in the next episode. My good name is Anthony Njenga, and this is EMK. Let us dive to the juice. Na Samido wache usaliti. Samido, I'll order my fans wakuje wakucharaze ile kitu. I'll tell them that. But before that,
Ladies and gentlemen, it is neither now or never. This is one of the kindest microphone that I have ever experienced. Oh my God, the sound is quite amazing.
Ladies and gentlemen, today we are going to upgrade from this particular microphone to this. Just imagine you can be able to use these particular microphones in a distance of 20 meters of range. You know, the good thing about this particular microphone, this, is because the sound is so clear. But using this is going to be the best.